HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
So kwanza, cha kwanza, rafiki wa faida ni yule ambao anayekupatia mashauri ya future. Ah, mwanangu, upashi kufanya hivi, upashi kufanya hivi, upashi kufanya hivi. Ina maana rafiki wa kweli na rafiki wa faida ni yule ambao anayekupatia mashauri mazuri ambayo atakao kujenga maisha ya mbele. Yeah.
Na utafahamu vipi huyu hapa ni rafiki wa ukweli kwako?
Rafiki wa kweli, cha kwanza, sio mnafiki. Rafiki wa kweli ni yule ambayo yaani hapa ukikosea anakuchana. Hapana mwanangu, hapa umekosea. Mtu anapaswa kuishi hivi. Rafiki mnafiki ni yule ambaye yaani hata hapa hivi umekosea anakaushia, anasapoti. Akienda kwa wengine anaanza kusema vibaya, ah, ule naye mbona
Sasa ukija kumgundua rafiki ambaye anakuwa hana faida kwako, sio mkweli kwako, unafanyeje?
ni lazima ujikatae naye.
Ukikata naye.
Yeah.
Hivi katika miongoni mwa rafiki ambao unao wewe kwa sasa, rafiki wa ukweli ni wangapi na wasiokuwa wa ukweli ni wangapi?
Tuseme hapo rafiki wa kweli, yani wale partnership kabisa, wale ambao nao bega kwa bega ni wawili.
Yeah. Wawili. Wasiokuwa wa ukweli ndio wengi.
Ah.
Lakini unaishi nao. Ah, bana, asante kwa muda wako. Oye, mambo vipi?
Kama kawa ndugu.
Mwanangu wetu, tuambie kwa majina pale.
Naitwa D Sniper kwa majina.
D-Snap Fashion. Bwana, tuambie hapo wewe kama wewe rafiki asiyokuwa wa ukweli utamfahamu vipi na anakuwa mtu aina gani?
Rafiki ambayo sio wa kweli, wewe mwenyewe kwanza unamfahamu tu kwa vitendo vyake. Yeye mwenyewe anaonesha huyu hapa wapi. Inaweza kuwa sehemu mnakaa, lakini kwa vitu ambavyo anavifanya wewe mwenyewe utamgundua huyu hapa hapana. Hapa sio rafiki wa ukweli.
Lakini kuna wale ambao wanakuwa wakikulacho leo uko naye anacheka na wewe sana, lakini akitoka akipata kisogo anakuwa anakusema vibaya. Lakini karibu yako ni rafiki kabisa, unamuona ni wa maana. Vipi utamfahamu kweli huyu hapa rafiki wa asiyokuwa faida kwangu kivipi zaidi?
Utamfahamu kwa sababu lazima atoe siri zako ambazo kwa nyinyi wawili ndo mnaongea, lakini mnasikia kwa mtu mwingine hizo siri zako, yeah.
Tuseme tu ni siri nyeti.
Siri nyeti mnaambiana nyinyi wawili, wewe na rafiki yako.
Na ukija kufahamu kweli rafiki yako huyo anatoa siri zako, anatoa siri nyeti zile, wewe kama wewe unaamua kitu gani?
Lazima uachane naye.
Lakini akija kungania kama ruba vile nakuaje?
Sasa hapo sasa ndo kipengele hapo. Hapo kipengele hapo.
Ah bana, asante kwa muda wako.
Asante ndugu yangu.
Naona kuna inakuwaje maunyama mengi zaidi kwa majina pale Bista.
Safi kabisa. Maunyama sana. Mengi kabisa. Bista. Yeah.
Bana, tuambie rafiki wa faida wewe ni mtu wa aina gani kwako? Kwa faida tu.
Rafiki wa faida ni yule ninapopata matatizo ananiambia tutafanyeje, sio yule anayenipa pole. Yeah.
Kwa faida ni yule ambaye anakuambia ndugu yangu utafanyaje, sio ambaye anakupa pole.
Yeah.
Ndio wa faida. Na yule ambaye anakuwa sio wa faida anakuwaje?
Yeah. Ni yule ambaye ananipatia pole.
Anakupa pole tu.
Yeah.
Maana mtu akikupatia pole basi na kupatia itakuwaje, huyo anakuwa sio rafiki wa faida.
Sio rafiki wa faida kabisa.
Yaani ukiwa hujaumwa huwezi kumfahamu rafiki sio kwa faida.
Hauwezi ukamfahamu.
Mpaka umwe kwanza.
Upate matatizo ndio unafahamu rafiki wa kweli.
Ndio unamfahamu.
Yeah.
Haya bana. Ndugu yangu anakuambia kuwa mpaka umwe ndio unamfahamu rafiki wa faida. Ikiwa hujaumwa hawezi ukamfahamu. Bana. Haya bana. Kwa hiyo tofauti na hiyo njia ya kuumwa hakuna njia nyingine ambayo unaweza kumfahamu.
Shida ni kwamba pale unapopata matatizo ndio utajua rafiki wa kweli ni yupi na rafiki ambaye sio wa kweli ni yupi. Kwa sababu rafiki ambaye sio wa kweli pale unapoumwa yeye atakupatia pole. Lakini rafiki wa kweli pale unapoumwa au unapopata matatizo ni yule ambaye anakuambia tutafanyeje ili kumaliza hiyo tatuo.
Mfano unapata tatizo, piga mtoto wa watu mimba.
Yeah.
Anakuambia mwanangu tutoe tu.
Hapana.
Huyu anakuwa
Sio rafiki wa kweli.
sio kweli.
Yeah.
Asante kwa muda wako. Acha mimi nikae kwanza kati hapa hivi.
Haya, poa poa.
Inakuwaje?
Fresh kawaida sana kipya.
Mbona unawaka sana? Maunyama sana. Kizazi nikianzia chini mpaka juu na akili mwanangu.
Mategemeo ya Mwenyezi Mungu.
Bwana, tuambie kwanza wewe kama wewe. Hivi mtu ambaye anaweza kumfahamu vipi rafiki ambaye anakuwa ana maana kwake, ana faida kwake, yupo yupo tu anamwekea hasara?
Rafiki ambayo sio wa kweli kwa mtu waga anaonekana, sababu inategemeana na nini. Ukiwa kwanza una shida, lazima atabeba mzigo wako wote. Ya, mtakabiliana mwanzo wa tatizo hadi mwisho wa tatizo. Huo ndio rafiki wa kweli. Ila yule ambaye unamwambia nina shida kidogo, anakutoa makavu. Achana naye. Tumia akili, tafuta sehemu nyingine.
Na upande wa kike vipi kufahamu, kwa sababu wanawake wanakuwa wengi waongo.
Ili kumpata rafiki ambaye ni mkweli zaidi unafanyeje?
Ili kumpata rafiki ambaye ni wa kweli kwa upande wa kike. Kwa upande wangu kwanza mimi ni changamoto sababu mimi ni mwanaume. Ila naweza nikauliza kitu kimoja. Upande gani ambao unazungumzia?
Rafiki, kwa sababu una marafiki ambao uko nao, kuna marafiki ambao uko nao kimahusiano wale ya kumfahamu sasa sio kuwa mkweli kwako.
Kimahusiano au kiurafiki tu? Rafiki wa kweli kimahusiano, nisidanganye, ni yule ambao kila shida unayoipata na anaipata yeye, mpo tayari kukabiliana kwa hilo swala. Unapambana kuhusiana na shida yake, anapambana kwa ajili ya shida yako. Ndugu yangu, usicheze mbali, kaa naye, lea kama yai.
Asante kabisa.
Pamoja sana.
Bana, hii hapa ni Higuain Media, mimi ni J4G 255. Wanabaki hapo hapo uweze kufahamu mengi zaidi. Bana, hii hapa ni TV ya Kijanja. Ciao.
Higuain Media, burudani kwa wote.